إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. أما بعد، فيا أهل الإسلام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل التوحيد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، عباد الله، عباد الله، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunalitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, muweza wa kila jambo, anayeturuzuku sisi usiku na mchana. Mazuri yake ni mengi, hatuwezi kuhesabu wala kupata kipimo chake. Ni sisi kuzitoa shukurani zetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tutapomshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, atatufungulia katika baraka zake na kheri zake, atatumiminia kama mvua. Na pia nakubali kwa moyo nikitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia nakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Naziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminike maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu sana kwa waja wake, mwingi wa huruma, nasi kilio chetu tunakuomba ewe Mola wetu utuweke katika orodha ya waja wako wacha Mungu. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni kadhalika nami nikiihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala tunapokuwa mchana, tumche Allah subhanahu wa ta'ala tunapokuwa jioni, tumche Allah subhanahu wa ta'ala tunapokuwa nafasi za siri, tumche Allah subhanahu wa ta'ala tunapokuwa mahala pa dhahiri, tumche Allah subhanahu wa ta'ala tunapokuwa na shida, tumche Allah subhanahu wa ta'ala tunapokuwa na faraja, kwani kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndiyo wasia ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia nyumati Zilizokuwa kabla yetu. Na wasia huyo huyo akatuhusia nasi pale aliposema Rabbul Izzati wal Jalal, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Wakristo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabarak wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia na sisi tuweze kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu rabbuna jalla wa ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya maneno yake matukufu yaliyojaa hekima na busara ya hali ya juu, akisema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika idadi ya miezi ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni idadi ya miezi 12, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo 12 ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala aliitukuza na kuichagua na kuifanya kuwa bora kuliko miezi mingine, na hiyo miezi ikafasiriwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisimama mbele ya maswahaba katika hija yake ya kuaga akiwaambia, inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran thalathatun mutawaliyatun dhul qa'dah wa dhul hijjati wa muharram wa wahidun fardun wa rajab mudar alladhi baina jumada wa sha'ban. Rawahu al-Bukhari min hadithi Abi Bakrata radhiyallahu anhu. Anasimama mtukufu wa daraja akiwaambia maswahaba, hakika nyakati zimerudi katika asili yake kama huko mwanzo ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliumba mbingu na ardhi. Mwaka utakuwa na miezi 12. Katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne Allah subhanahu wa ta'ala aliichagua na kuitukuza na kuifanya kuwa bora kuliko miezi yote katika mwaka mzima. Miezi mitatu itafatana, mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Muharram, mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza. Miezi hii itafatana na umoja utakuwa kivyake, ambao ni mwezi wa Rajab ulionekana ukitukuzwa zaidi na kabila la Kiarabu ambalo linaitwa Mudar. Hadhihi al-ashhuru al-hurum, hiyo ni idadi ya miezi na majina ya miezi mitukufu ambayo umeisikia muda punde. Lazima ndugu yangu Muislamu uweze kuzidisha yaliyokuwa mazuri, kwa kuwa matendo mazuri ndani ya miezi mitukufu yanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, yanakuwa yenye ujira mkubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayazdada hadharuhu fiha min alwuqu'i fi almuharramat, na kuchukua tahadhari, kaka yangu Juma, kaka yangu Athmani, dada yangu Mwajuma, usionekani katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokukataza. Akazungumza Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ja'ala dhanba fihinna a'zam wal 'amala as-saliha wal ajra a'zam. Allah subhanahu wa ta'ala alijalia katika miezi mitukufu dhambi kuwa yenye uzito mkubwa na yenye kumchukiza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Akajalia matendo mazuri katika miezi mitukufu kuwa yenye kupendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala na yenye ujira mwingi na baraka nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi mitukufu. Na bila shaka tukiwa katika mwezi wa Dhulqa'da, mwishoni kabisa wa mwezi huyu wa Dhulqa'da, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala alisema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi yake maalum. Mwezi wa kwanza Dhulhijja ni mwezi wa Shawwal, kisha mwezi wa Dhulqa'da ambao tuko ndani yake tunaelekea kumaliza, na siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Bila shaka katika mwezi huyu wa Dhulqa'da Mtume sallallahu alayhi wasallam Alifanya ibada tukufu ya umra, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-umratu hijjatun saghira, umra ni hija iliyokuwa ndogo. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-umratu ila al-umra, umra kwa umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, ni moja katika sababu za kuvutiwa madhambi. Walhajju almabrur, na hija iliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, laisa lahu jazaun, haina malipo isipokuwa malipo yake ni pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhadithu muttafaqun alayhi. Anatusimulia Anas radhiyallahu anhu, katika mwezi huyu wa Dhulqa'da Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya ibada gani ndani ya mwezi huyu wa Dhulqa'da? Anatusimulia Anas radhiyallahu anhu, an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam i'tamara arba umarin kulluhunna fi dhil qa'dah illa allati ma hajjatihi, muttafaqun alayhi. Anatusimulia Anas, Mwenyezi Mungu amridhie, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya umra nne katika mwezi huyu wa Dhulqa'da. Zote hizo alizifanya isipokuwa umra yake moja aliifanya pamoja na ibada yake tukufu ya hija. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, uliitwa mwezi wa Dhulqa'da kwa kuwa Waarabu ulikuwa ukiingia mwezi huu na ukiandama, wanasimamisha vita, ndani yake panakuwa amani, kwa kuwa mbele yake kuna ibada tukufu ambayo ni moja katika nguzo kubwa za Uislamu. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul baiti liman istata'a ilayhi sabila. Na Allah subhanahu wa ta'ala akalazimisha kwa waja wake wenye uwezo kwenda kuitembelea nyumba yake takatifu ya Maka, kwenda kutekeleza ibada ya hija, liman istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kufika katika nyumba hiyo. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnasu inna Allaha kataba alaykumul hajja fahujju, rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Wa fi riwayatin li Abi Dawud, al-hajju marratan faman zada fahuwa tatawwu'un, min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaita, enyi watu, hakika Mwenyezi Mungu amekufaradhishieni ibada ya hija, nendeni mkaitekeleze. Katika upokezi mwingine, hija ni mara moja katika umri wa mwanadamu, utakayozidisha ukafanya mara mbili mara tatu ni jambo lenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'ajjalu ta'ajjalu ila alhajj fa inna ahadakum la yadri ma yu'ridu lahu, rawahu Ahmad wal Bayhaqi min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Arakieni kwenda kufanya ibada ya hija wale wenye uwezo. Usijione wewe ngaliki kijana, Allah amekuchagua, amekupa uwezo wa pesa, nenda ukatekeleza ibada ya hija. Fa inna ahadakum, hakika umoja wenu, la yadiri, hajui yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia siku zake za mbele, hajui yale ambayo Allah kamuandalia mbele. Anaweza kuwa anachelewesha ibada hiyo ya hija hali ya kuwa yuko na uwezo wa kuitekeleza, ikawa moja katika makosa makubwa, akafa hali ya kuwa si Muislamu, kwa kuwa kavunja nguzo katika nguzo za nini? Za Uislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka katika mambo matano, akataja katika mambo hayo kwenda kuitembelea nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia akasema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, man ataqa alhajja falam yahujja fasawaun alayhi mata yahudiyan au nasraniyan, rawahu al-Bayhaqi wa sahahahu Ibn Kathir wa ghayrihi. Anatusimulia Umar bin Khattab, sahaba mwema Mtume, Allah amridhie, katika maneno mazuri, maneno mazito yaliyojaa hekima, atakayekuwa na uwezo wa kwenda kuhiji kisha hakwenda kuhiji akafa hali ya kuwa kuhiji, huyo anakuwa amekufa sawa katika hali ya ukafiri, hali ya Kiyahudi au hali ya nini, ya Kinasara. Ibadallah, watukufu wa Islamu, bila shaka katika siku za mbele tunaelekea kuyapokea masiku matukufu, masiku yenye cheo, masiku yenye thamani katika ulimwengu, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema afdalu ayami dunya ayyamul ashr, masiku bora katika dunia Ni masiku bora, ni masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Haya ni masiku yenye ubora na uzito mkubwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo masiku bora katika mwaka mzima, masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda matendo mazuri ndani yake. Anatusimulia Ibn Abbas, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu wala al-jihad fi sabilillah. Qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay'in. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa at-Tirmidhi. Anatusimulia Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, hakika Mtume rehma na amani zimfikie alisema, hakuna masiku ambayo matendo mema yanapendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko matendo mema unayoyafanya katika siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Haya ni masiku yanayopendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar ya ibadallah. Allah ni mkubwa, enyi waja wa Allah, kutuletea masiku haya ili kutuzidishia katika umri wetu yaliyokuwa mazuri, tuweze kujisogeza kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni matendo gani hayo yanayopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sala yako katika mwezi wa Shawwali na ndani ya masiku 10, sala yako ya siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja inashinda ubora katika mwezi wa nini? Wa Shawwali. Sala yako katika mwezi wa Dhulqa'da na sala ambayo utakayoisali katika siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, siku hizo zina ubora zaidi kuliko ibada ulizozifanya katika miezi ya kawaida. Na hii inaonyesha kuwa matendo yanakuwa na ubora na uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwenye bora na baraka nyingi na kupendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiyafanya katika nyakati zilizokuwa bora. Kadhalika ndugu yangu Muislamu, sunna ambayo utakayoisali katika siku za kawaida haitalingana malipo na sunna ambayo unaisali katika siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Wa fi kullin khairin, na katika kila khairi unayoifanya katika siku hizo inakuwa yenye kupendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko khairi ambayo unazifanya katika siku zingine. Asasa Muislamu kujitahidi kuchunga sala tano kwa wakati, aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waumini wanaisali kwa wakati wake. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, salli salata fi waqtiha, sali sala kwa wakati wake. Na pia akazungumza Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inna lis-salati waqtan ka waqti al-hajji, hakika sala ina muda wake maalum kama gisi hija ina muda wake maalum. Jitahidi kusali nyuma ya imamu, ukiwahi takbira ya mwanzo ya sala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla 40 salatan, atakaye sali sala, man salla 40 yawman fi jama'atin yudriku at-takbirata al-ula kutiba lahu bara'atani, bara'atun minan nifaqi wa bara'atun minan nar. Rawahu at-Tirmidhi min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Atakayesali muda wa siku 40 nyuma ya imamu, anawahi takbira ya mwanzo ya kila swala. Sala inaanza yuko msikitini. Katika siku hizi tumeamrishwa katika siku zote watu kuiwahi sala, lakini katika siku 10 hizo za mwanzo jitahidi uiwahi sala mapema, ingia msikitini mapema, kwa kuwa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakaye sali muda wa siku 40 anawahi takbira ya mwanzo ya sala, Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa malipo aina mbili. Jambo la kwanza, Allah anamuepusha kutokana na moto. Jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala anamweka mbali kutokana na unafiki. Wassalatu nurun, na sala ni mwanga katika maisha yako na kesho kaburini na siku ambayo utakayofufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mja mwema namna alivyokuwa akipupia ibada. Muhammad bin Sirin anatusimulia akisema, ma adhana muadhinun illa wa ana fil masjidi mundhu 40 sana, hajawahi kuadhini muadhini isipokuwa nami niko msikitini. Anaiwahi sala msikitini. Lakini wengi kati yetu Katika siku hizi tunachelewa sala, hatutoki manyumbani mpaka tunaposikia wanakim nini, wanakim sala. Lakini angalia mja mwema namna alivyokuwa akipupia ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hajawahi kuadhini muadhini muda wa miaka 40 isipokuwa nami niko msikitini. Kuna wakati ninakuja kumkumbusha wakati wa sala umefanya nini, umewadia, toa adhana. Angalia waja wema namna walivyokuwa wanapupia nini sala. Na hii inaonyesha pia maswahaba, Mwenyezi Mungu waridhie, waliposikia katika hadithi hii kuwa ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashr, hakuna masiku ambayo matendo mema yanapendwa zaidi na Allah, matendo mema ndani yake yanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko matendo mema ambayo mtu anayafanya katika masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu ya Rasulallah wala aljihadu fi sabilillah, qala wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu kwenda kupigana katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hata mtu kwenda kupambana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi unayajua malipo ya kwenda kupambana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah dulluni ala amalin ya'dilu al-jihad fi sabilillah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la ajidu. Thumma qala alayhi salatu wassalam lirrajuli hal tastati'u idha kharaja al-mujahidu an tudkhila masjidaka fatusalli wala taftur watasumu wala tuftir. Faqala ar-rajulu man yastati'u dhalika ya Rasul Allah. Anatusimulia sahaba, alikuja mtu kwa Mtume, rehma na amani zimfikie, akamwambia ya Rasulullah, nielezeni kitendo gani ambacho nikikifanya malipo yake ni sawa na yule ambaye aliyekwenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia jibu la Mtume alayhi salatu wasalam, alimwambia la ajidu, sina na sipati kujua kuwa kuna kitendo kinafikiria nini kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita akamwambia, ingia msikitini, atapotoka mtu kwenda kupambana katika uwanja wa jihadi, basi na wewe ingia msikitini katika muda huyu, usali bila kupumzika, usali bila kuchoka, kadhalika ushinde na swaumu wala usifuturu. Yule sahaba aliposikia maneno hayo, asali bila kupumzika, ashinde na swaumu wala sifai nini, wala sifuturu, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yastati'u dhalika ya Rasulullah, nani katika binadamu ataweza hivi kukaa kila wakati anafanya nini? Anaswali, ameshinda na saumu, kisa asifanye nini? Kisha asifuturu. Nani ataweza hayo? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuonesha ubora wa mtu kwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ghadwatun fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma fiha, kwenda kupigana katika njia ya Allah ubora wake ni kuliko dunia na vilivyomo. Na pia akasema Abu Huraira katika maneno hayo akaweka akasema, inna farasa almujahidi la yastannu fi tiwalihi fayuktabu lahu hasanat, hakika farasi ya yule ambaye anayepanda kwenda kupambana jihadi, ule mwendo wake wote ambayo inakimbia, anaendelea kufanya ni kuandikiwa mazuri na mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu kwenda kupambana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu kwenda kupambana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi unayajua malipo ya jihadi? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati mi'atu darajatin a'addaha Allahu lilmujahidi fi sabilihi kullu darajataini ma bainahuma kama baina as-samai wal ard, hakika katika pepo kuna daraja 100, na daraja hizo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandalia, amemwandalia yule ambaye ni mujahid, yule ambaye alipigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila baina ya daraja mbili umbali wake ni sawasawa na mbingu na nini na ardhi. Na hii akazungumza Ibn Rajab rahimahullah akasema kama fi Fath al-Bar, fasalawatu fiha afdalu min as-salawati fi sa'iri sana, sala katika ndani ya hayo masiku 10 Ni yenye ubora zaidi kuliko sala zingine katika mwaka. Wasaum, na vile vile saumu katika hayo masiku 10 ni bora sana kuliko katika masiku mengine. Walumratu wa qiraati alquran, kadhalika mtu kufanya umra katika masiku hayo 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, ubora wake ni mkubwa kuliko kufanya umra katika masiku mengine ya mwaka. Wa qira'atul Qur'an, kadhalika mtu kusoma Qur'ani katika masiku hayo, mtu ajitahidi kwa siku anasoma majuzu matatu, ujira wake ni mkubwa kuliko kusoma Qur'ani katika masiku mengine. Wadhikru, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wadua, na kumlilia Allah kwa wingi ndani ya masiku hayo, wa birrul walidaini, na kuwatendea wazazi wawili wema. Birrul walidaini kafara, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, tukamuhusia mwanadamu kuwatendea wazazi wake wawili wema. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ridha Allahu fi ridha alwalidain wa sakhatu Allahi fi sakhati alwalidain, Mwenyezi Mungu uridhia unapowadhisha wazazi wawili na ufurahi, na uchukia yeye Allah subhanahu wa ta'ala unapowachukiza wazazi wawili. La a'lamu amalan ahabbu ila Allah min birri alwalidain, sijui kitendo kinachopendwa zaidi na Allah kuliko kuwatendea wazazi wawili wema. Na pia akazungumza al-Imamu Ahmadu, birrul walidaini kafara, kuwatendea wazazi wawili wema ni moja katika sababu za kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasilatu rahim, na mtu kuunga undugu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, vulu arhamakum walau bisalam, ungeni undugu wenu japokuwa kwa kupeana nini? Salamu. Wa qada'u hawaiji nnasi, kadhalika kuondoa shida za wenzako, kuwakidhia shida zao. Huyu ana shida, anadaiwa nyumba, kumlipia nyumba, anadaiwa kumlipia deni lake. Kuwatendea watu wema. Wa ziyaratul marda, na kwenda kuwatembelea wagonjwa katika masiku hayo 10 ni bora zaidi kwenda kuwatembelea wagonjwa katika masiku mengine. Watiba'ul janaizi, na kushindikiza jeneza ni bora katika hayo masiku 10 kuliko kushindikiza jeneza katika masiku mengine ya mwaka. Wal ihsanu, na mtu kufanya wema. Wa ahsinu, nafanyeni wema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kufanya wema. Wal ihsanu ila aljiran, na mtu kumfanyia jirani yake wema. Wa ghairiha min al-a'mali albir, na mengineyo katika matendo yaliyokuwa mazuri ndani ya masiku hayo matukufu, masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyatukuza na kuyaapia akasema, wal fajr wa layalin ashr washaf'i wal watr, na hapa kwa wakati wa alfajiri na katika masiku bora yenye fadhila ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Akaulizwa Masruq, ni yapi masiku hayo? Akasema afdalu ayami sana, ni masiku bora katika mwaka mzima, masiku ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja ni masiku yenye ubora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min amalin azka inda Allah wala a'zama ajran min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha, rawahu Darimi. Hakuna kitendo kinachomtakasa mtu na kumsafisha zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, chenye malipo mengi zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kheri anayoifanya katika siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapia masiku hayo kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 10, masiku yenye uzito na ubora. Alqalilu min al'amali fiha kathirun, ukiyafanya matendo madogo katika hayo masiku unaandikiwa ya kuwa umeyafanya mengi. Walkathiratu minha mudha'afun, ukiyafanya madogo katika masiku hayo, walkathiratu, na ukiyafanya mengi zaidi unaandikiwa maradufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, kaka yangu Muislamu, amka katika masiku hayo, masiku ya kukesha. Na ndio maana alikuwa Mujahid radhiyallahu anhu, Jubair bin Jubair radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, ni katika watu wema ambaye alipokea hadithi anasema, idha dakhala ayyamul ashr ijtahada ijtihadan shadida, ilikuwa ikiingia tu 10 la mwanzo akijitahidi sana katika kujikita katika ibada, ijtihada iliyokuwa kubwa sana. Manake wakati wake wote akiwa ndani ya ibada, akiwa itikafu, akiwa anasoma Qur'ani, akiwa anaswali, akiwa anatoa sadaka, mpaka hauwezi ukapima ibada yake wala kipimo chochote, hauwezi ukapima ibada yake kipimo chochote, mpaka ikapokelewa katika upokezi akasema, fala tutfi'u surajakum, jamani, litapoingia tu 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja, Msizime mataa yenu, maana yake tumieni wakati wenu wa usiku kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, namna hii ndio masalafi walivyokuwa wakijihimiza katika masiku hayo katika ibada. Allah subhanahu wa ta'ala akaapia siku akasema washafi'i walwatri, akaiapia. Qala Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas, alwatru yaumu Arafa. Allah anaiapia siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Allah anaiapia siku hiyo nzito, anasema na naapa kwa siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja ambao ni siku ya Arafa. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alhajju Arafa, hija ni nini? Ni Arafa. Ndani ya siku hiyo panapatikana nguzo kubwa katika nguzo za nini? Za Uislamu. Bali alhajju kullu, bali ndio hija yote. Atakaokosa siku hiyo katika maujaji anakuwa amepoteza kitu kilichokuwa kikubwa ndani ya siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekamilisha dini yetu hii ya Uislamu, na ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akisema alyawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kuwa Uislamu kuwa ndio dini yenu. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man hajja lillah, atakaye hiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakufanya uharibifu wala madhambi katika hija yake, rajaa ka yaumi waladatuhu ummu, anarejea akiwa mpya, hana dhambi hata moja, kama jinsi alivyozaliwa kutoka ndani ya tumbo la mama yake. Katika siku hiyo tukufu wa tukufu wa Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka hadi katika mbingu yake. Allah anajigamba na kuonesha kuwa waja wake wamekusanyika sehemu moja katika nchi mbalimbali, yatuna min kulli fajin amiq, wametokea huku na huku katika pembe zote za dunia, wamekusanyika katika uwanja umoja, wote wamevaa nguo za kufanana. Allah subhanahu wa ta'ala anawasogelea waja wake katika siku ya Arafa. Wa innahu la yadnu, Allah anawasogelea. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha Allah anaanza kujigamba mbele ya malaika zake kuambia, fayaqulu ma arada haula, hawa wote wamekusanyika hapa wanakihitaji kitu gani? Wanataka nini? Wanahitaji nini kutoka kwangu? Allah anajigamba mbele ya malaika wake, undhuru ila ibadi, watizameni waja wangu, atauni, wamenijia, wamechafuka, vumbi ni zao, wameacha familia zao, yarjuna rahmati, wanataraji rehma zangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, wayakhafuna adhabi, wanaogopa adhabu yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, walam yarauni, na wajaniona, fakaifa law rauni, vipi wataponiona mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wanawaambia Mwenyezi Mungu, wanachohitaji kutoka kwako Allah ni msamaha wako. Mwenyezi Mungu anawaambia, waambieni waja wangu kuwa nimefanya nini? Kuwa nimewasamehe. Wale ambao wakujaliwa kwenda katika wakati huyo wa hija, hawako katika bonde hilo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema afdalu dua, dua bora zaidi ni kuitikiwa haraka ni dua ambayo mtu anaiomba katika siku ya nini? Ya Arafa. Inapendeza kuyafunga masiku hayo yote 9 na mtu kuiacha siku ya 10 ambayo ni siku ya nini? Ya Laidi. Na siku yenye mkazo zaidi ni siku ya 9, kwa kuwa ukifunga hata kama na wewe haukwenda hija unavutiwa madhambi ya miaka miwili. Suila an siyami yaumi Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallama anaulizwa kuhusu funga ya siku ya Arafa, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablah wa sanata allati ba'dah, rawahu Muslimun. Natarajia kwa Allah atakayefunga siku ya 9 Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake ya mwaka ambao yuko ndani yake na mwaka ambao utakaokuja. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mwelekeeni Allah subhanahu wa ta'ala, mumtake msamaha kuhusu makosa yenu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana ghaffara.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala dina al-islam khayra al-adyan wa ja'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu wa alihi wa sallam wa ala al-ali wal ashab. Sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, aliyejalia mazuri yote na mema yote ndani ya dini yetu hii ya Uislamu, akaiteua na kuichagua katika madini yote, akairidhia na pia akaichagua katika madini yote, akaifanya kuwa dini bora kuliko dini zote. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama jinsi alivyotujalia kuwa Waislamu, atufishe hali ya kuwa tuko Waislamu wazuri. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua mtume katika mitume wengi, akamchagua mtume wetu kuwa mtume bora kuliko mitume yote. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimilike maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na swahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu. Katika kuyapokea masiku hayo ni mtu kutakasa moyo wake, kutubia katika yale makosa aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Uingie katika masiku hayo huko msafi, umerejea katika makosa yako. Watubu ila Allah jami'an, na tubieni nyinyi nyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ibn adama khata'a, kila mwanadamu ni mkoseaji. Wa khairul khata'in, na mbora katika wakoseaji at-tawwabun, baada ya kukosea wanakuwa wepesi wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Mwenyezi Mungu anawapenda wanaotubia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuhibbu al-mutatahhirin, na anawapenda wale wanaojisafisha na kujitakasa. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, at-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba la, anayetubia katika dhambi anakuwa mpya kama yule ambaye hana dhambi hata moja. Kwa hiyo katika kuyapokea masiku hayo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukirimu kwa kutufikisha katika masiku hayo. Yapokee hali ya kuwa umerejea kwa Allah. Kama ulikuwa mlevi, acha ulevi wako. Kama ulikuwa mzinifu, koma na uzinifu wewe. Kama ulikuwa mwizi, kibaka, acha katika mambo hayo, kwa kuwa makosa katika miezi mitukufu, hasa hasa katika masiku 10, yanamchukiza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka katika masiku hayo 10 ibada iliyokuwa kubwa, ibada yenye malipo mengi zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada gani hiyo? Ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia kuandama kwa mwezi wa Dhulhijja hadi tarehe 13. Mnamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa mpangilio na bila mpangilio. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala bila mpangilio maana yake katika muda, bila muda wala mpangilio wala nafasi, popote ambapo ulipo unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa dukani unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa nyumbani kwako unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa njiani unapita, ukiwa kwenye gari yako unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada yenye malipo iliyokuwa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ibada ambayo inaanza kuanzia kwa mwezi wa Dhulhijja unapokuwa umeandama tarehe 1 mpaka tarehe 13, masiku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtaja Allah bila mpangilio, maana yake kuanzia wakati wote umelala, haitegemei nafasi yoyote ambapo upo, na kadhalika kumtaja Allah kwa nini? Kwa mpangilio. Na hapa inaanza katika siku ya Arafa, maana yake baada ya sala ya nini? Ya alfajiri. Tunaanza kumtaja Allah kila baada ya nini? Ya sala. Maana yake kumtaja Allah kwa mpangilio ni kuanzia alfajiri ya siku ya nini? Ya Arafa. Hapa tunaanza kumtaja kila tukimaliza kusali, tunapiga takbira kwa wingi, tunatukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Na hivyo ndio kilivyokuwa kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wayadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, na ili walitaji jina la Allah kwa wingi katika masiku maalum. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, al-ayyamu al-ma'lumatu ayyamu al-ashru, masiku maalumu ni masiku ya 10 ya mwanzo ya mwezi wa nini? Wa Dhulhijja. Wa kana Ibn Umar wa Abu Hurairata radhiyallahu anhuma yakhrujani fil aswaq fil ashri fayukabbiran wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima la maqsada lahuma min adh-dhahabi ila as-suqi illa dhalika. Walikuwa masahaba wawili Abu Huraira na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu wakitoka na kuelekea masokoni Sehemu ambazo watu wako kwa wingi wanakwenda wanapiga takbira katika kumi hilo la mwanzo, na watu wakiwasikia Allahu akbar, Allahu akbar, na wao wanaitikia wanapiga nini takbira. Ilikuwa si kwa lengo lingine, bali kutaka kuwakumbusha jamani, ndio yale masiku sasa ya kuzidisha kufanya nini, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wala dhikrullahi akbar, na kumtaja Allah ni jambo lililokuwa likubwa lenye malipo mengi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika mpangilio ni kuanzia baada ya sala ya alfajiri katika siku ya Arafa hadi tarehe 13 baada ya sala ya nini, ya alasiri. Wala katika sala ya magharibi ambayo inakuwa imeingia tarehe 14, hapa hakuna kufanya nini, hakuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yamethibiti kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu annahu kana yukabbiru aqiba as-salati min ba'di salati al-fajr min yawmi Arafa ila al-'asr min yawmi ath-thalith 'ashara wa yukabbiru ba'da al-'asr, wa sahha dhalika an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhum. Na pia anatusimulia kuwa imepokelewa kutoka kwa upokezi uliokuwa sahihi kutoka kwa sahaba mwema Mtume, Allah amridhie, kuwa alikuwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akipiga takbira baada ya sala alfajiri siku ya Arafa, akiendelesha takbira kila baada ya sala kuanzia muda huyo hadi tarehe 13, tarehe 10, tarehe 11 hadi tarehe 13 kabla ya jua kuzama baada ya sala ya nini, ya alasiri. Na hayo yamethibiti kutoka kwa Ibn Abbas na Ibn Mas'ud. Warawahu al-Hakim, na alipokea pia al-Hakim ibada hiyo iliyokuwa tukufu. Alaikum ibadallah, ni juu yenu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, an tajtahidu fiha, kujitahidi katika masiku hayo, wa an tahrisu alaiha, na kujihimiza sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, litazdada ujurakum, ili malipo yenu yazidishwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtaja huko Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi sunna, ni jambo lenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaysat wajiba, na sio lazima, lakini al-abda ya ibadallah inma yabhathu amma yuqarribuhu ila Allah, lakini mja, enyi waja wa Allah, anatakiwa kutafuta yale ambayo yatakayomsogeza na kumkurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayazdaduhu wayaziduhu fadla, mambo ambayo atakayomzidishia ubora na kuonekana kuwa ni mja aliyekuwa mzuri. Wayaziduhu thawaba, na yale ambayo atakayomzidishia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayarfa'uhu manzilatan, na jambo ambalo akilifanya linainua daraja yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faakthiru min at-takbir, kithirisheni na kupiga Allahu akbar kwa wingi, fi hadhihi al-ayami, katika hayo masiku 10. Na inapendeza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin a'zamu 'inda Allah, hakuna masiku yanao kuwa matukufu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala ahabbu ilayhi al'amalu fihinna, wala matendo ndani yake kupendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko matendo yanayofanyika ndani ya masiku hayo 10. Faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbir wat-tahmid, rawahu Ahmad. Kithirisheni na kupiga takbira kwa wingi, kusema Allahu akbar, kusema la ilaha illa Allah, kusema alhamdulillah katika masiku hayo. Inapendeza Muislamu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa hizi zifuatazo. Mara ya kwanza kusema Allahu akbar mara mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd. Hiyo ni mara ya kwanza. Aina ya pili unapiga Allahu akbar mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Aina ya tatu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar kabira, Allahu akbar wa ajal. Hiyo ni aina ya tatu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya nne zilizopokelewa kutoka kwa maswahaba, Allahu akbar kabira, Allahu akbar ala ma hadana. Hiyo yote ni katika aina ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na aina yoyote ambayo mtu atamtaja Allah subhanahu wa ta'ala inaruhusiwa, kwa kuwa ni katika masiku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na ili walitaje jina la Allah katika masiku maalum. Qala Ibn Abbas, masiku maalum ni masiku 10 ya mwanzo Ya mwezi wa Dhulhijja. Watukufu wa Islamu, katika masiku haya panapatikana ummul ibadat, ibada zote zilizokuwa kubwa kubwa, alhajju, panapatikana hija katika hayo masiku, na hizi ibada zote zikakusanyika katika masiku mengine. Panapatikana saumu, mtu afunge kiasi atakachoweza. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, hakuna mja yoyote atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamuepusha mbali na moto umbali wa kwenda miaka 70. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika masiku hayo panapatikana ibada iliyokuwa tukufu, ibada ambayo ni ya kuchinja kwa wale ambao wamejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waanze kujikusanya, maana Waislamu wengi tuna kasoro. Mtu anamiliki 150 au zaidi ya hapo, lakini fikra yake imehama, utafikiri kama hana hamu ya nini, ya malipo. Unakaa unamuuliza, ukimsikia anasema hii turu ni aje, hakuna Waarabu, wewe hauna uwezo wa kuchinja, hautaki thawabu. Maana yake anakaa anafikiria tu Waarabu walete au Waturuki walete, yeye ana uwezo wa kufanya nini, wa kuchinja, lakini anataka wafanye nini, wamchinjie. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha raaitum hilala dhilhijja, mtapouona mwezi wa Dhulhijja umeandama, wa arada ahadukum an yudahi, na akataka umoja wenu kwa akawa na nia umoja wenu wa kuchinja, akawa umoja wenu ana nia kuchinja, fala yumsik an sha'rihi, asisubutu kugusa chochote katika mwili wake, asikati makucha yake wala nywele zake, asisubutu hata yudahi, mpaka atapofanya nini, mpaka atapochinja. Na hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fasalli lirabbika wanhar, sali sala la Idi na uchinje kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 sinina yudahi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi katika mji mtukufu wa Madina muda wa miaka 10, kila mwaka anamwaga damu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anatusimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikafshaini amlahain, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwachinja wakondoo wawili weupe walionona wanene, akawachinja kwa mkono wake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, na uwezo, na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayekuwa na uwezo wa kuchinja kisha hakuchinja asisubutu kusogelea uwanja wa nini, walaiti. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kanat lahu jidda, atakayekuwa na uwezo wa kuchinja, falam yudahi, kisha hakuchinja, fala yaqrabanna musallan, asisubutu kusogelea uwanja wa nini, walaiti. Ibadallah, na walikuwa maswahaba walichinja baada ya Mtume wa baada wadaha na wakachinja Waislamu baada ya maswahaba. Kwa hiyo ni suna yenye kuendelea. Na alipoulizwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, vipi mlivyokuwa mnachinja wakati wa Mtume? Akasema kana rajulu yadhbahu bishati anhu wa an ahli baiti, ilikuwa zama hizo za Mtume kila mtu anachinja mbuzi kwa ajili yake na nini na familia yake, sio familia mbili zijikusanye kwa ajili ya mnyama mmoja, bali na wale wenye uwezo mkubwa ni vizuri waweze kuwatizama ndugu zao, waweze kuwapa hata pesa za nini, za kichinjwa. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala habibukum Mustafa sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashara. E Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni Mola wetu na sisi ni waja wako, tunakukosea usiku na mchana, tunakuomba katika majina yako umejiita msamehevu. Allah, tunakuomba tusafishe kutokana na makosa yetu, tusafishe sisi na wazazi wetu, wale ambao kingaliki hai na wale ambao tayari washafariki. Ikiwa kati yetu kuna wazazi wao washatangulia mbele ya haki, Allah wahurumie huko ambapo walipo. Allah, tunakuomba utukirimu mwisho uliokuwa mwema, na wale ambao wana maradhi Allah waondolee maradhi, na wale ambao wana matatizo Mwenyezi Mungu waondolee matatizo. Allah tufungulie milango ya riziki. Allah tukinge na misukosuko na mabalaa. Allah tunakuomba kwa huruma wako tukirimu kwa kutufikisha katika masiku hayo 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Tufikishe tukiwa wenye afya zilizokuwa nzuri, tuwezeshe kufanya ibada kwa wingi. Allahumma a'inni ala dhikrika وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. اللهم ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم والله يعلم ما تصنعون. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.